Sasa leo tutakuchambulia kila kitu, lakini mbali na kukuchambulia tutakwenda kukutabilia kile kinachokwenda kutokea episodi ya 16. Sasa tumeona kwamba Sahil Mahiri amesaidia kwa asilimia kubwa upotevu wa kitabu cha LAMINATION ambacho kina siri kubwa kuhusiana na majaribio ya kisayansi ya kikemikali yaliyofanyika kwenye miili ya watu akiwemo Sakipombogo. Lakini kitu kikubwa zaidi ni kwamba Sahil Mahiri leo kwa mara ya kwanza ameulizia mama yake ni nani, lakini pia amemuulizia babu yake kuhusiana na baba yake. Sasa Mr. Kama Ramadhani Kama analo la kutujibu, analo la kumwambia Sahil Mahiri kuhusiana na wazazi wake halisi, hakuna cha kujingatangata. Sasa leo nitakwenda kukujuza kila kitu kinachoendelea kumuhusu Sahil Mahiri, lakini cha kwanza kabisa nitakuomba uweze kubonyeza neno subscribe, like video hii, lakini pia usisahau kushare video hii, na kikubwa usisahau kwamba hapa tunakuletea uchambuzi kamili wa tamthilia ya LAMINATION. Lakini hii hapa ni Anova na mimi msimuliaji wako naitwa Anova. Yes, unafikiri kwamba Sahil Mahiri ni kichaa? Kama ulikuwa unaamini kwamba Sahil Mahiri akili yake haiko sawa ama akili zake haziko sawa, basi tambua kwamba umekosea, kwa sababu mtu ambaye akili yake haiko sawa hawezi kumuulizia mzazi wake wala hawezi kuonesha dalili za kumisi mzazi wake. Yani kiufupi ni kwamba watu kama hao hapo wanakuwa hawana hisia zozote zile. Sasa hii ni tofauti kwa Sahil Mahiri, lakini pia zipo siri mbalimbali ambazo huzifahamu kuhusiana na Sahil Mahiri. Kwa nini anaonekana kuwa kichaa wakati mwingine, lakini sometimes anaonekana kuwa na akili zake ambazo ziko sawa. Lakini kitu kikubwa zaidi tukiachana na hiki kinachoendelea kwa Sahil Mahiri, nafikiri tuliweza kuona kwamba mlinzi aliweza kumzuia Mr. Kipombogo pindi ambapo aliweza kuchukua kitabu cha LAMINATION, lakini mwishoni tumegundua kwamba baada ya Mr. Kipombogo ama Sakipombogo kukiangalia kile kitabu kwa umakini cha LAMINATION, alipata kugundua kwamba hakuna kitu ambacho kimeandikwa kwenye kile kitabu. Hii inamaanisha kwamba tayari mlinzi anakwenda kuingia kwenye shida, kwa sababu yeye ndiye anayetambua nani anayeingia kwenye maktaba na nani anayetoka kwenye maktaba. Sasa kitu ambacho ninaona kinakwenda kutokea episode ya 16 ni kwamba mlinzi atakwenda kuingia kwenye shida, na niombe tu director pamoja na mtunzi wa story ya tamthilia hii hapa ya LAMINATION asije akaandika story kuonesha kwamba Sakipombogo atakwenda kumuua mlinzi. Yani kiufupi ni kwamba mlinzi anatakiwa aendelee kuishi kwenye hii tamthilia kwa sababu watu wengi wamependezwa na kile anachokifanya kwenye hii tamthilia. So niombe sana na naamini kwamba hata watu wengine watakuwa wanatamani kuona mlinzi anaendelea kuishi kwenye tamthilia, lakini kwa mujibu wa yale tunayoyaona hapa inaonekana kabisa kwamba mlinzi anaweza akaingia kwenye shida kwa sababu tayari Sakipombogo anamlenga yeye kuhusiana na kile kinachoendelea. Ni huenda anatambua kwamba kile kitabu cha LAMINATION kilienda wapi, ndio kitu ambacho kinakwenda kutokea episode ya 16. So nafikiri kwamba itakuwa ni vema kama mwandishi atanisikiliza kwa umakini na asije akatengeneza story ya kuonekana kwamba mlinzi atakwenda kuuawa na Sakipombogo kama jinsi ambavyo wanachuo wengine wanafanyiwa. Nafikiri kitu kama hicho hapo wengi watakuwa wanatamani kuona kinatokea, lakini ni kipi ambacho Mr. Kipombogo ama Sakipombogo atakifanya hata kama atapata kitabu original cha LAMINATION? Nafikiri kwamba hata kama itatokea kwamba amekipata hicho kitabu, bado atamuhitaji Mavumba kwa ajili ya kutafsiri kile ambacho kimeandikwa mle ndani, kwa sababu siwezi nikaamini kwamba kitabu ambacho kina siri nyingi kuhusiana na kemikali ambazo wazungu walikuja kuzifanya ama majaribio ambayo walikuja kuyafanya kwenye miili ya watu, sidhani kama maandishi ama maneno ambayo yameandikwa kwenye hicho kitabu yatakuwa ni maneno ya kawaida. So nafikiri kwamba kutakuwa kuna kitu ambacho ni cha ziada kwenye hiyo lugha ambayo ilitumika kuandika hayo maandishi yanayoonyesha siri nzito kuhusu yale yaliyoweza kufanywa na wazungu kwenye chuo hiki hapa kuhusiana na majaribio yao ya kisayansi. Tunafikiri kwamba mtu wa pekee ambaye anaweza akatranslate ama akatafsiri kile kilichoandikwa mle ndani ni Samavumba pekee, na ndio maana hata ukijaribu kuangalia pindi ambapo kile kitabu cha LAMINATION kiliweza kuchukuliwa na wale VAR watatu wa hiki chuo, nikimaanisha kwamba Salim pamoja na mwenzake MK bila kumsahau ndugu yao, hawakuweza kuelewa kitu chochote kile, walikuwa wanaona kama mapicha picha tu. Hii ina maana ya kwamba kile kitabu hakijaandikwa maneno ambayo yako wazi, yani yamefumbwa kiufupi, yani ili mtu akija kusoma asije akagundua kitu ambacho kimeandikwa pale kwa undani zaidi. So nafikiri kwamba hicho ndo kitu ambacho kinatakiwa kufanyika hapo. Yani kiufupi ni kwamba Sakipombogo bado hajasaidika kwa chochote kile. Ili aweze kupata msaada zaidi anatakiwa kumtafuta Mr. Mavumba mwenyewe. Sasa kikubwa zaidi ambacho nafikiri kwamba unatakiwa kukielewa ni kuhusiana na tukio kubwa zaidi ambalo linakwenda kukuacha mdomo wazi, na tukio hilo hapo litakwenda kutokea episode ya 16. Sasa ni kipi hicho ambacho kinakwenda kutokea episode ya 16? Na nina hamu ya kukwambia, lakini Vuta subira kidogo, kwa sababu tuna mambo mengi ya kuchambua siku ya leo na tuna mambo mengi ya kutabiri kuhusiana na kile kinachokwenda kutokea episode ya 16. Hapo awali nilishakwambia kwamba yanayokwenda kutokea episode ya 16 atakwenda kukuacha mdomo wazi wewe unayetafuta ama kuifuatilia tamthilia ya Lamination. Kwanza kabisa episode ya 16 itakwenda kutuonyesha ni kwa namna gani Sahil Mahiri ataanza harakati za kumchimbua babu yake ili aweze kujua siri kuwahusu wazazi wake. Lakini kitu cha pili ambacho kinakwenda kutokea episode inayofuata ni Mr. Mavumba kuweza kupokea kitabu kutoka kwa president. Lakini episode ya 16 pia itakwenda kuonesha namna ambavyo mlinzi atakwenda kubananishwa ama atakwenda kuingia kwenye mikono hatari ya Sakipombogo akitaka kumweleza kuhusiana na siri inayojificha ama kile kinachoendelea kuhusiana na kitabu cha Lamination, kwa sababu yeye anajua ni nani anayeingia kwenye maktaba, lakini pia anajua ni nani ambaye alitoka kwenye maktaba, kitu kama hicho hapo. Nafikiri kwamba mlinzi atakwenda kumwambia Sakipombogo kuhusiana na hicho kitabu, kwa sababu kile kitabu hata mlinzi aliweza kukishuhudia akiwa amekishikilia president. So anafikiri kwamba tayari Sakipombogo atakwenda kujua kile kinachoendelea, ni nani aliyeweza kuchukua hiki kitabu, na atakwenda kujua Mr. Mavumba anashirikiana na nani kwenye hiki chuo. So Sakipombogo anakwenda kuonyesha ni kwa namna gani yeye ni katili kupitia mlinzi. So nafikiri kwamba mlinzi episode ya 16 atakwenda kupitia kwenye maisha magumu, yani atakwenda kupitia tabu nyingi zaidi. Lakini pia sio mlinzi tu, bali hata president wa hiki chuo analo la kuongea moja kwa moja. Nafikiri kwamba plani za Mr. Mavumba zinaweza zikagonga mwamba, yani zinaweza zikagonga ukuta kama Sakipombogo atalivalia njuga hili jambo. Yani kifupi ni kwamba president anatakiwa kufanya haraka aweze kumpelekea kile kitabu Mavumba, iwe rahisi kwa Mavumba kuweza kumdhibiti Sakipombogo. Lakini pia unajua ni kwa nini Sakipombogo no Mavumba anakihitaji kile kitabu cha lamination? Yes, nitakwambia ni kipi ambacho anataka kukitumia kupitia kitabu cha lamination. Kile kitabu cha lamination kina siri nyingi kuhusu namna ya kuwaondoa ama kuua viumbe ambavyo vilitengenezwa na mtu ambaye anawindwa na Mavumba, sio mwingine ni Sakipombogo. Tuliweza kushuhudia episode iliyopita Mavumba alihitaji kumuua Sakipombogo kupitia sumu pale alipopelekwa hospitalini, lakini aliweza kushindwa kwa sababu ile sumu haikumletea madhara yoyote yale Sakipombogo. Sasa kitu ambacho anakwenda kukitumia ama anakwenda kukipata kwenye hicho kitabu cha lamination ni kwamba atakwenda kupata siri kuhusiana na namna ambavyo anaweza akaua viumbe ambavyo vilitengenezwa kwenye hizo kemikali ama kupitia hizo kemikali, kupitia yale majaribio ambayo wale wazungu waliyafanya. Kiufupi ni kwamba Sakipombogo no Mavumba anataka kutumia hicho kitabu kujua siri nzito ambayo anaweza kaitumia kuweza kumuua Sakipombogo. Kitu kama hicho hapo. Kama ulikuwa unajiuliza kile kitabu cha lamination kwa nini anakitaka sana Mzee Mavumba, sasa hicho ndo kitu ambacho anataka akakitumia. Kiufupi ni kwamba hata yeye hana nia njema hata kidogo. So president ameingia kwenye mtego wa Mavumba. Kiufupi ni kwamba kitu kinachokwenda kutokea episode inayofuata kitakwenda kukuacha mdomo wazi, so usikose kabisa kuitazama episode inayofuata.